Mtazamaji wangu, ni Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ili akaweze kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, akaweze kutubariki, akaweze kutunyunyizia baraka zake Mwenyezi Mungu. Nawe mpenzi mtazamaji, ukaweze kuzipokea, kuzipata mahali ambapo upo, uweze kubarikiwa hata kabla hujaweza kufika kanisani. Karibia karibia, ukae tu ukiwa tu umetulia ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, mara tena asubuhi ya leo tunapomalizia ujumbe huu, ningependa nikakukaribishe katika neno la Bwana asubuhi hii ya leo. Zaidi ya yote tunamshukuru Mungu maana yeye ni mwema kwetu, ametuwezesha na tunamshangilia katika hali zote. Yeye ni Baba, yeye ni Mungu. Na tunapomuita Mungu anatenda maajabu kwa ajili ya hali zote na namna zote, na kila wakati ambapo tunamtegemea tunaona nguvu zake. Hivyo basi ni asubuhi ingine, Jumapili ya baraka kwetu, ambayo Bwana ametuwezesha kuwepo. Na sasa ningependa tuombe ndiposa tukaweze kwenda katika hatua ingine ambayo ni hatua ya maana kwetu. Na hivyo basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Sema ni asante maana umetuwezesha. Sema ni asante kwa sababu hakuna kama wewe Bwana. Tamalaki katika maisha yetu. Baba, tujalie nguvu zako na utushindanie katika yote. Ee Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu twaomba neema na uweza wako, ushindi wako ukaandamane nasi kwa ajili ya neno lako, na hata Mwenyezi Mungu kaweze kutafakari mahusia na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Tulipokuwa tukiangalia mambo yale ambayo yamepita katika kipindi hicho cha siku hizo zingine zote ambazo lianza siku ya Jumatatu na sasa imefikia siku ya Jumapili, ambapo tumeangalia hiyo wiki yote jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Na ili katika hizi vita tulisema lengo kuu ni kuwa washindi. Na leo tuna jambo la maana sana tunapoangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 47 na hata ule wa 52. Biblia inasema ya kwamba nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipanchi cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipanchini, akaanguka chini kifundifundi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele Nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Leo ningependa tuweze kuangalia jambo ambalo nasema do not get out of the battlefield. Do not get out of the battlefield. Wakati unapigana vita hivi, ili uwe mshindi, lazima usimame katika uwanja wa vita. Nilipokuwa nikitazama habari ya mchezo wa wrestling, nimeona ya kwamba hao watu wametengenezewa jukwaa la vita. Na wakati wametengenezewa jukwaa la vita, katika lile jukwaa huwa limezingirwa sana na mishipi mizuri, ambayo to some extent wanaenda wanaigonga, alafu inawarudisha katika field. Na hiyo ndio ninasema ya kwamba inaitwa battlefield. Now your battlefield ni gani? Katika familia yako, kwa sababu magonjwa yamekaa pale, kwa sababu watu wanangojeka wakiwa pale, solution si kutoka katika lile familia. Ambia magonjwa Mungu wako ni mkuu, si kuambia Mungu magonjwa yamekukalia. Tell them how great is your God. Si kumwambia Bwana angalia magonjwa haya vile yamenikalia. Si kumwambia Bwana angalia vile maisha yamekuwa magumu kwangu. Yaani hiyo ni maombi ambayo ni ya mtu ambayo ni kiwete. Sijui kama unajua Mkristo kiwete. Mkristo kiwete hata akiumwa na kichwa anasema sioni maana ya kwenda katika nyumba ya Bwana. Anasahau ya kwamba yuko katika vita. Na katika zile vita lazima udumishe, ukae katika position, ukae katika field. Na ndio maana nasema ya kwamba do not get out of the battlefield. Haustahili kutoka katika uwanja wa vita. Unaweza kuwa unakimbia, unatoka, unasema ya kwamba tazama vile hali yangu imekuwa ngumu, tazama vile maisha yamekuwa magumu. Kila wakati ni Mkristo wa kulia lia lia kila wakati. Sometimes itakubidi utoke, hata Mungu hawezi akakubariki ukiwa umetulia. Itabidi usimame na katika imani muambie Bwana niwezeshe. Daudi katika zile vita tunaona ya kwamba yeye amejitoa vizuri, akawa mtu ambaye ana ushujaa. Na nikiangalia maisha ya Daudi ni mtu ambaye hakuwa na haraka, hakuwa anakimbilia mambo, lakini nikiangalia kwa njia zingine ninaona ya kwamba kwa sababu alipenda Mungu akatembea naye, alimconsult. That's why we say getting out of the battlefield shows defeat. Ukiangalia watu wa wrestling na mtu ametoka katika uwanja wa vita, mwenye amembaki pale, unaona wakati mwingine anajipiga kifua, anashangilia kwa sababu mwenzake ameondoka na akamwacha pale. Maisha ya Wakristo si maisha ya kushindwa. Maisha ya Wakristo si maisha ya kushindwa. Maisha ya Wakristo ni maisha ya kuwa washindi. When it happens for you to be out of the field, immediately the field can be occupied, and for you to get back there, it will cost you more energy. Ninasema nini? Wakati umetoka katika hali yako katika uwanja wako wa vita, inaonyesha ya kwamba kurudi Utakuwa na ungumu sana, na itakucost, itakugharimu gharama ingine, maana itabidi labda mwenye unapigana naye labda awe mgonjwa awe ama aondolewe, ndiposa uweze kupata. Ndio maana unaona watu familia zingine labda wanasema ya kwamba tumenyang'anywa kwetu na mapepo, ama hii imetokea hii, sisi ndio tuliacha yakaingia. Haustahili kutoka katika uwanja wako wa vita. Maintain, kaa pale, pigana mpaka magonjwa yajue ya kwamba your God lives, mpaka mashetani yajue Mungu wako anaishi, mpaka hali zote na shida zikutambue na zijue ya kwamba your Redeemer lives. Mungu anahitaji kurestore the glory. Ninaposoma habari hii inaniambia ya kwamba Daudi alipomuua Goliathi, hakika heshima ilirudi kwa Waisraeli. Japo kuwa maisha ya Daudi tunaona yaliingia na changamoto zingine. Shetani hatachoka, atakufuata. Maana tunaona wakati watu walimshangilia sana, wakasema Daudi ameua maelfu, Sauli aliua 10. Sasa tunaona ya kwamba pale Sauli aliingia na roho ingine chafu ya kutafuta. Usichoke. Hata kama adui atakutafuta, Bwana aliyekuwezesha atakupatia uweza mwingine wa kufaulu katika jina la Yesu. Bwana atakupatia uweza, atakuwezesha, atakupatia ushindi mkuu, na wewe utakuwa mshindi, watoto wako watakuwa washindi, familia yako itakuwa washindi, mume wako na mke wako, kila mtu atakuwa mshindi, maana Mungu amekuwezesha. 1, maintain your position as a Christian. Maintain your position. Shikilia. Shikilia imani yako. Your faith. Stand by the power of God. Simama na uweza wa Mungu. Nimesema, as a Christian, you maintain your position. And your position is faith. Number 2, stand by the power of God. Simama kwa nguvu za Mungu na utashinda maisha yako kama Mkristo. Unapoenda katika ibada, unapotembea katika nyumba za Mungu, wewe tembea pale ukiwa na agenda moja, na agenda hiyo ni kushinda, na ukiwa pale Bwana atakuwezesha, Bwana atakuinua, Bwana atakusimamia, neema yake itakutosha, na katika yote utakaa katika hali ya kumsifu na kuona ya kwamba ni yeye amekuwezesha. Hivyo basi tunaona alisimama na akawa mtetezi wa Daudi, na hivyo ndivyo itakuwa kwako. Na unapomaliza hizi vita, jua ya kwamba baada ya Daudi kumaliza vita, hatua ingine alifanyika mfalme. Hivyo ninaomba Bwana akakufanya mfalme katika taifa na katika mambo mengi, katika kazi na katika kila jambo. Bwana akakuwezeshe na akakuinue na neema yake ikakutoshe na ukatembee pamoja naye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana akubariki, Bwana atembee nawe, Bwana akunyoshee mkono wake na jina lake lipate kuinuliwa kwa ajili ya maisha yako na hata familia yako. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tusema ni asante, maana wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Baba wa milele. Tuomba kwako Yesu, tembea na watumishi wako Baba, na hata ukaweze kuwabariki hata wengine wanapotoka sasa kwenda katika nyumba zako kwa ajili ya ibada. Baba, tuomba kwako ukapate kuwawezesha, neema yako na nguvu zako ziandamane pamoja nao, na hata ukaweze kuwabariki kwa ajili ya neno hili ambalo tulianza, Mfalme, kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho, na sasa tumemalizia. Bwana, tuomba kwako ukawezeshe watu wako na hata likaweze kuwa la msaada kwao, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Jinsi ya kuweza kushinda vita za kiroho.
Endelea na kusimama imara, mtumainie Mwenyezi Mungu, liitie jina lake. Endelea na kujua ya kwamba yuko mbele yako, anajua ile vita ambayo unapigana, anajua kile ambacho unapitia, na ataweza kukuwezesha, ataweza kuendelea na kukuongezea nguvu ukiendelea na kuliitia jina lake ambalo ukiliita tu ni jina ambayo iko na uwezo mwingi kabisa, na anaweza kukushika mkono na akaweza kukuneemisha, ukaweza kupokea neema zake, ukaweza kuendelea na kupokea nguvu zake mpya siku baada ya nyingine, ili ukaweze kutokea ukiwa mshindi katika ile vita ambayo unapigana nayo. Nilikuambia ya kwamba haijalishi umepigana na hiyo vita kwa muda mgani, haijalishi ni mangapi hayo ambayo umeweza kuyapitia, Mungu anakuelewa, Mungu anakujua, na Mungu yuko tayari kuendelea na kukupigania. Usitoroke, usitoroke katika uwanja wa vita, ndumu pale pale, endelea na kuliitia jina lake Mwenyezi Mungu, endelea na kujiamini, endelea na kumwamini, ukijua ya kwamba uko na nguvu nyingi, maana uko na muweza wa yote ambaye ni Mwenyezi Mungu na pia ni baba yako. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo fundisho ambalo umekuwa ukitufundisha baada ya nyingine, hiyo wiki yote kuwa ni wa baraka kwetu. Nawe mpenzi mtazamaji, ninakuomba hayo mafundisho yote ambayo tumekuwa tukifundishwa ukaweze kuyatia maanani, ukaweze kuwa unayatafakari siku baada ya nyingine, na yataweza kuwa ni ya msaada kwako. Ubarikiwe na uwe na siku njema, uwe na ibada njema, na Mwenyezi Mungu akakutangulie, na Mwenyezi Mungu akaweze kukujibu na akubariki na kile chochote ambacho umekuwa ukimuomba na huwa unahitaji kutoka kwake. Bye bye.